Baada ya msaada wa mchele kutoka katika nchi ya Marekani, watu wamehoji vibaya mno kuhusiana na huo mchele. Imekuwaje Tanzania ndo tupewe mchele? Na iwe tu sio tu mchele, bali ipelekwe katika mashule ya shule za watoto. Inakuwaje? Ni kwa nini wapeleke huko? Hii ni baada ya chini ya mpango Pamoja Tuwalishe, Wizara ya Kilimo Marekani kwa ushirikiano na jumuiya za kimataifa imetoa msaada wa kwanza wa mchele uliongezwa virutubisho. Na hapa ndo kuna maswali mengi sana kwamba virutubisho vya nini? Tanzania na mchele wa kutosha. Kuna mchele unalimwa Ifakara huko Kilosa, hata Kilombero, kote huko kumejaa mchele. Ukienda Kyela Mbeya huko, ukienda Shinyanga kote kumejaa mchele. Iweje sisi tuletewe mchele? Alafu sio tu mchele, unaambiwa maharage pia yanaletwa. Mbeya ina maana haizalishi maharage ya kutosha. Arusha huko pia hamna. Kote huko mpaka Bukoba huko hamna maharage. Ni shida, ni maswali anauliza. Lakini sio tu hivyo, ni kwamba pia na mafuta ya alizeti yanaletwa kutoka kwa wakulima wa Marekani moja kwa moja hadi shuleni katika eneo la Dodoma nchini Tanzania, na wamechagua kabisa eneo maalum. Ni swali. Sasa turudi kwenye Twitter huko, yani katika mtandao wa X kwa sasa, ambapo zamani ilikuwa ni Twitter. Watu wanahoji. Kuna mmoja amesema hivi, anajulikana kwa jina la Elias G Balimponya, amesema hivi, Tanzania tunahitaji msaada wa chakula kweli? Amehoji, ameuliza. Chakula, maharage, mchele, mafuta ya alizeti, ni maswala anauliza hapo. Akaendelea hapa akasema, ndugu zetu Marekani, njoni tushirikiane katika mambo mengine muhimu ya kuinua uchumi. Tanzania kusaidiwa chakula hapana. Natamani kufahamu kiongozi wangu aliomba msaada wa chakula? Yani hapa najiuliza, wapeni hao msaada Sudani huko. Ndio alivyoweza kujibu hivyo. Ni maswali tu ambayo watu wanajiuliza. Alafu kuna mtu mwingine anajulikana kwa jina la Mkoleni akasema, virutubisho na tumepokea, afu kwa nini mashuleni? Akaweka na kimoja cha kulia. Hakutosha, haikuishia hapo. Kuna jamaa mmoja anajiita mjomba ni mama, akasema Tanzania, akacheka, ya kupewa chakula na USA. Akaandika QMMK, sijui inamaanisha nini hii. Hebu tuambie vizuri. This is my Tanzania. Oh, Tanzanian people, they are so funny. Anyway, akaja mtu mwingine anajulikana kwa jina la Presenter Noah, akasema asanteni sana. Kuna jamaa mmoja anajiita Real Nigga akasema unashangaa unaanza kuwashwa kinyeo baada ya kula huu mchele. Akaweka kacheka hivyo. Mtazamaji, watu wanajiuliza sana hapa. Na kuna mmoja hivi anajulikana kwa jina la Sativa 17 akaweka akaandika hii nchi, akacheka na vimoji vya kucheka alafu na makofi. Akaweka picha ya Mr. Brew akiwa ameweka hiyo tunahitaji hiyo ni piko au ni nini? Anyway, anajua alichokiposti hapo. Basi na Malkia Nyuki na yeye aka comment hapo akasema unaambiwa mchele na mafuta vimejaa upinde tu, watoto wetu jamani. Na akaweka picha ya wazee wanashangaa hapo. Mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa, ndo shida. Alafu kuna mtu mwingine anajulikana kwa jina la Sia Davins akasema mchele uliongezwa virutubisho. Akasema hivi serikali huwa inachunguza hii misaada au inapokea tu na kuanza kulisha watoto? Hayo ni maswali wanaojiuliza. Mtazamaji, kuna comment nyingi sana hapa down, yani hapa chini watu wengi sana wameweza kuzungumza. Kuna jamaa mwingine anajulikana kwa Mr. Baid LH EY, yani Lay. Anyway, akasema hapana, kuna mtego mkubwa sana kiukweli. Hiki chakula kinapaswa kupimwa vizuri kabla ya matumizi. Mchele ulioongezwa virutubisho hivi ni salama? Ushoga huwa unaletwa hivi hivi na kupenda kwetu vya bure, kupeleka mafuta ya alizeti Dodoma. Seriously, mimi nafikiri viongozi wangeshtukia, wangesema tu asanteni sana kwa kutuletea mchele, lakini huu mchele rudisheni mliko utoa, muupeleke au muupeleke Sudani, wanahitaji chakula. Israeli wanahitaji chakula huko kwa sababu kuna vita. Palestina kunahitaji chakula, ni shida huko. Ukraine inahitaji chakula, ndio sehemu ambazo zina vita, lakini sio kwetu sisi ambao tunaweza tukalima, hatuna shida yoyote ya ukame, labda kwamba tuko jangwani. Hapana, hiki kitu kinachofanyika, huu msaada kwangu mimi binafsi sijui wewe unazungumziaje huu msaada wa mchele ulioletwa kutoka huko Marekani? Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.